Arkad miongoni mwa tajiri wa Babeli aliwahi kuambiwa haya maneno baada ya kuwa ameajiriwa kwenye kampuni lake la magazeti. Siku moja alikuja tajiri mmoja ambaye anaitwa Algamesh, akamwambia kwamba ukifanya kazi vizuri nitakulipa shekeli 2 za dhahabu, akimaanisha kuwa atamlipa senti 2 za dhahabu akifanya kazi kwa siku 2. Na siku hiyo alikuwa anaandaa sheria tisa za TRA, namna ya kusimamia TRA. Siku hiyo Arkad alijitahidi sana kufanya kazi, lakini hakufanikiwa kumaliza ile kazi ndani ya siku 2, maana sheria ya 9 ilikuwa ni ndefu sana na pia ilikuwa ina vipengele vizito. Kwa hiyo hakufanikiwa kumaliza. Ndipo pale alipoamua kuja Algamesh akauliza, vipi kazi yangu imekamilika? Akasema kazi yako bado haijakamilika. Akasema nini shida? Akasema ni kutokana na hichi kipengele namba 9 ni kizito sana. Ila baada ya hapo wakawa wamezungumza siri za namna ya kuwa tajiri. Akasema kama unanitaka mimi nimalize hii kazi yako usiku wa leo, nisilale, nimalize hii kazi yako, basi hakikisha unaniambia kwa nini wewe umefanikiwa zaidi hapa Babeli. Umeona? Miongoni mwa siri ambayo aliitamka, ndio nataka nikufundishe wewe, nataka nikujuze wewe siri hiyo. Siri hiyo alisema kila senti unayoipata hakikisha inakuzalishia watoto, na wale watoto hakikisha wanazalisha watoto wao, na wale wao wa watoto wao hakikisha wanakuzalishia watoto wao. Na akasema utajiri ni kama mti, kwamba kitu kinaenda kizazi na kizazi. Kwa mfano labda binadamu anaanza sijui nani, mtu mzima sijui mpaka vitukuu huko. Umeona, mpaka vitukuu sijui mpaka vidembe sijui vilembwekeza. Sina utaalamu sana kwenye family system. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye hivyo kwamba kile kitu ambacho unakipata unatakiwa ukizalishe mara mbili zaidi. Na ile mara mbili zaidi unatakiwa ukizalishe mara nne zaidi. Ile mara nne zaidi unatakiwa kina, ile mara nne zaidi inatakiwa izalishe mara nane zaidi. Ile mara nane zaidi inatakiwa izalishe sijui mara 16, mara elfu, mara elfu, mara elfu.